Ni sawa. So umenileta hapa.
Mm.
Umeniambia documents ziko.
Mm.
Hata hiyo document ukinipatia, because sikuamini. I don't trust you actually.
Na mimi saizi nimechange.
So hiyo lazima tutaenda kwa land search, tutaenda kuisearch.
Saizi nimechange my wife. Ah.
Labda hapa unaniambia hapa na mimi ni number 11, number 100 kwa hiyo document.
Mm.
So lazima tuende kwa housing, tuende tukasearch kwa lands, Ministry of Lands.
Mm.
Tukaangalia nijue hii iko kwanza uliandika kwa jina nani?
Iko kwa jina yako hiyo. Hii hapa iko kwa jina.
Si kwa Mercy?
Ah, hii iko kwa jina yako hii.
So zile zingine Mercy ako nazo. Hii yako amekuwa amefaulu kubadilisha.
Na zile zile hapana. Hii iko kwa jina yako hii.
Ah.
Mm. Kwambia saizi nimechange, nataka nibaki na wewe na Miriam. At least maisha. Turudishe maisha kama zamani.
Ulilaaniwa wewe.
Bro, niulize swali.
Mm.
Uko sure ni kuchange umechange ama unataka kurudi kazi?
Ah, ni kuchange nimechange na pia bado nataka kurudi kazi. Si unajua saizi maisha yangu iko tu hivi hivi haieleweki.
Wacha hata isambaratike kabisa.
So nimeona badala mambo mingi.
Unaona Kidi, huyu mzee hata simwamini hata mmoja.
Mm.
Huyu mzee ni kazi yake anataka kuiokoa. Si kitu ingine. Kama ingekuwa hiyo kazi, kama ingekuwa hiyo silaha ulichukua, huyu mzee hata angekuja. Huyu mzee angekuja. Huyu Petero huyu. Ah. Sikuamini. Wacha tu nikwambie ukweli.
Na saizi nimechange kabisa my wife.
Sasa utaproviaje bibi yako kama umechange, bro?
Ni hata si bibi yake. Hebu tema hiyo mate.
Ah, si karatasi ziko za shamba, nataka nimuonyeshe kwanza hizo.
Hebu tema hiyo mate kabisa, I'm not his wife.
Nataka nikuonyeshe kwanza hizo karatasi. Ndio kwa maana hata nimekuleta, singewaleta huku hivi.
Hata ukituonyesha ungekuja na hiyo document niangalie.
Document ziko hizo nitawapatia. Document ziko.
Mbona ungekuja nazo?
Ah, nilitoka kwa nyumba mbio mbio. Unajua vile niliongea na Mr. Gidi nilitoka tu mbio mbio kwa sababu sasa unajua pia nilikuwa na nini?
Mbio mbio. Sio mwenyewe ulikuwa umeniambia leo tunakuja hapa.
Lakini sasa nilisahau. Sasa hiyo kutoka nilikuwa nimekwambia, lakini sasa kutoka haraka haraka hiyo haraka haraka nikapata nimesahau documents.
So ulikuwa umeniambia leo tunakuja hapa. Alafu hapana, ungekuwa remorseful ungekuja na hiyo document nisione hapa.
Mm. Ah, documents nakupatia.
Ungekuwa na hiyo document hapa.
Hizo ziko.
Mbona ukitembea nazo?
Hizo ziko.
Mbona ukitembea nazo?
Sasa hii nakwambia niko na stress mingi na kazi na maisha vile iko sana.
Wacha kudanganya.
Document ziko. Utazipata tu. Usiwe na wasiwasi.
Hakuna. Kwanza venye unakaa kistarehe hapa unakuja kunidanganya.
Ah, document ziko hizo hizo, sikuwa na wasiwasi.
Wenyewe wanasemanga hawa watu wa brown brown hawa ni kudanganya tu watu.
Mm.
Lakini unajua hiyo unijui papa.
Mm.
Unajua unijui.
Angalia.
Ah?
Ah, sasa hakuna haja tuanze vita saa hizi.
Unajua sahi hata unijui.
Hakuna haja tuanze vita.
Unaona venye unaona nimerelax hivi, unaona mashetani yasijaamka. Bado siko sasa zimefikana huko. Nifanye sahi, sijui hata nakufanyia nini.
Tunasema you are my wife.
Mbona unanidanganya? Wapi your documents?
Haina haja tukue, haina haja tukue
Wapi your documents?
That's
tu nini hivi.
Wapi achana mimi.
Haina haja tu.
Wapi your documents? Mbona unanidanganya?
Document ziko nitakupatia.
Hapana.
Document ziko.
nini
Usikaribia hapa, toka hapa. Wapi your documents?
Document ziko nitakupatia my wife.
Siko wapi? Mbona ukuja nazo?
Kuwa mpole, document nitakupatia.
hiyo vita tu
Hakuna mbona upole hapa. Wapi your documents?
Nitakupatia document ziko.
Iko wapi? Mbona ukuja nazo?
Nitakupatia.
Siko wapi?
That is the reason why nimekuita hapa. Document zako nitakupatia.
Ungekuwa na huruma, ungekuja na hizo vitu ningesiona hapa. Mbona nidanganya?
Document zako nitakupatia ziko. Siwezi kudanganya. Sasa kwambia saa hizi nimechange.
Unajua mzee, unaonanga mimi ni mjinga.
Saa hizi nimechange my wife.
Unaonanga wewe uchichangie, I'm not your wife. Tama hiyo mate kwanza.
Saa hizi nimechange.
I'm not your wife. I'm not your wife.
Nimechange.
Uchange nini? Enda uchange Maria mko na kina Masi na kina nani, but not me. Mimi kenye nataka tu unipatie vitu zangu niachane na wewe. Sitaki stories zingine.
Okay, that's why nimekuita hapa.
Sikiza.
Si unaona shamba ndio hii nimekuja kuonyesha. Sasa unakuwa mkali unaanza vita.
Umenionyesha kwa msitu, umekanionyesha ni sawa.
Shamba ndio hii nimekuja nimekuonyesha.
Ni sawa. Umenionyesha kwa msitu ukaniletea mawe ukamwaga hapo, ni sawa. Hiyo hata ilishameswa na msitu. Sina shida. Lakini nataka tu vitu zangu umalizane nayo. Mimi sitaki vitu zingine. Mimi nipatie vitu zangu nikuache. Ni hata unajua hata hiyo hii pesa hii ni kitu moja, si ndio?
Shamba nimekuletea ndio hii hapa. Makaratasi ziko nitakupatia.
Ungekuwa tu mtu mzuri, ungeniletea document uniambie ile shamba nilikwambia nimenunua, ona hata karibu na kulwa na mimi tu vitu na unanidanganya hapa.
Document ziko nitakupatia.
Siko wapi? Mbona unanidanganya?
Ziko. Hizo nitakupatia. Ile tu harakati ya kutoka mbio mbio kwa nyumba nilipata nimesahau.
Wewe kutoka mbio mbio.
but si documents zingine zinaweza kuwa kwa simu, si ulete tuangalie kwa simu.
Document ziko.
Hebu nione.
Hiyo haina masida, haina masida. Leta simu tuonyeshe kwa nini.
Juu ile kopi nitakuweka leo hapa hivi.
Haina haja ya vita my wife.
Vita ya nini? Mimi ni wife wako? Am I your wife?
Sasa hatuje divorce.
Wewe unajuaje? Mimi pia hata watoto si wako. Unajuaje? My friend, unajuaje?
Sasa
Mimi pia ushadivorcewa kitambo.
sasa si uniwekee pale documents zipo, ama ziko WhatsApp ama ziko wapi?
Penye ulianza ujinga. Unajua mimi pia unaniona hapa unadanganya mimi ni pale nimekaa tu hapa.
Ziko hapa kwa my files hapa.
Unasema my wife tu sija divorce nitufanye harusi hata hawezi akaniacha. My friend. Hey. Hey, utashikwa na pressure bure. Hata nisema hata siwezi nikajipea pressure juu yako by the way.
Mm.
Unaona?
Sasa uweze kanipea pressure. Mimi kenye nataka Peter ama unaitwa nani, hata nilisahau jina yako wewe mwanaume. Nataka tu nipatie vitu zangu. Unaelewa? Nipe vitu zangu.
Ndio kwa maana nimekuita hapa.
Hii kutulia unaniambia ndio maana unanyenyekea, unanyenyekea hata karibu unalia unapiga magoti, sitaki nijue.
Sina kwambia nimechange sasa.
Hata hainigusi. Hata hainigusi, hata. Mimi kenye nataka hata upige magoti uende ulete hata watu wa ukoo, your whole clan. My friend, it won't work. So listen, umenileta hapa. Wacha bado hata nashangaa. Hii ndio msitu niliambia ni
Unajua mimi leo sijakuja vita. Hata nilikuwa naambia Gidi hapa leo sijakuja vita.
umekuja nini?
Nimekuja kuonyesha shamba mahali iko.
Kuchukua silaha yako.
Pia nijaribu ku secure my job.
Hiyo aya, hii shamba yote kutoka hapa mpaka huko ni yangu.
Ilikuwa kutoka mwisho pale mpaka mahali unaona zile milima ziko.
Na sura naye unanidanganya.
Ah, ilikuwa kutoka mwisho.
Ilikuwa ianze huko na ikuanza, so ukakuja.
Iko kutoka pale, si unaona pale mahali wameweka mark. Mpaka pale kwa zile milima pale.
So unaona mimi ni
Na yote iko kwa jina yako. Sasa na hizo documents, wacha angalie documents.
umeona hiyo document?
Ndio najaribu kuangalia.
Umeona ni legit? Hata kama saa hizi nakwambia mimi siwezi nikakubali mtu. Wewe ukora yako. Ati unanunulia shamba. Ile hata ungenunua huko ndani Kathiani huko ndani ndio ningejua hata hiyo shamba iko huko.
Si hapa kiko karibu na barabara. Sasa barabara ndio ile inapita pale.
Hapana. Hata ungeenda kunipa hiyo na huko huko mbali ushago huko ningejua hiyo shamba iko legit. Hii ni Nairobi, my friend.
Bwana, hii simu yako unajua umeweka hao watu wanga wanaweka nini instead nini letters zitoke huku zikienda huku zinatoka huku zikienda huku. So it means hakuna kitu yenye nashikanisha hapa bro.
Sasa unaona hiyo ni ukora. So unaona hiyo ni ukora. Ndio mtu usijue nini kinaendelea. Alafu anakuja kuniambia my wife nimechange, my wife, my wife. Who is your wife?
Sasa kila kitu hapa iko. Si acha angalie kila kitu hapa.
Your wife iliisha ile siku ulinibetray. Enyewe wanasema Petero anaruka watu. Aliruka Yesu mara tatu. Sasa mimi ni nani nikuamini? Eh? Mimi ni nani nikuamini?
Bro,
Uliruka Yesu. Mimi ni nani nikuamini?
kuna kitu nataka kurequest hapa. Uko sure umechange?
Kabisa. Hata singewaita hapa.
Naweza sanitize hii simu yako?
Sanitize tu haina shida.
Uko ready ku nini tu sanitize simu yake?
Sasa size yake lakini si yangu.
Kwa nini wewe hutaki kusanitize simu yake?
Sasa yangu unafanya nini? Na mimi hata yeye mwenyewe ndiye anafaa ku.
Nataka tu sanitize hizi simu zikiwa zote.
Continue.
Ndio tujue.
Continue.
Unajua unaweza kuwa by the way, unaweza kuwa pia we huko majuu ulikuwa unacheza.
Naye huko naye sikucheza. Sasa hizi ndio nataka niende sasa nicheze, nianze.
So saa hii sababu huyu jamaa amesema amehand over hii ni nataka kusanitize simu zenu.
Juu sasa niko free.
Please.
Sanitize tu.
Nisaidie na simu yako.
Sanitize tu.
Hapa mambo imechemuka. Okay, weka pin, weka password. Password. Sasa hii ni mambo inaenda kuchemuka hapa. Sababu kuna vitu nimeona hapa. Haithuru.
Mtu anakuja ati nimechange my wife, nimechange my wife, nimechange my wife.
Bro, mi sitaki ku nini simu ya bibi yako. Sawa. Tuanze na simu gani kati ya hii ama hii?
Anza na yangu sababu yangu si ndio kuna document. Anataka kuona documents.
Uko sure?
Wewe anza na yangu. At least aone documents, aridhike, aone nimemletea, aone nimechange.
Yaani mtu anakuja anatafuta njia zingine ya kuhepa, anakuja anatafuta route zingine yenye anaweza ndio aonekane is a saint.
Sasa
My friend, yes, it won't affect me in any way.
mimi nataka kuonyesha nimechange. Nikwambia nimechange.
Weka password.
Yes, it can affect in any
Saa hizi nimechange.
Password.
way. Unasikia? Mi kenye nataka Peter ni tuachane in peace. Unaelewa? This life is so precious. Na nashukuru Mungu bado niko na mikono yote miwili, niko na akili yangu, niko na mwili, niko strong na miguu.
Bro, unajua kitu nataka kufanyia simu yako?
Mimi sina shida na hiyo, Mr. Gidi. Mimi niko sawa.
Before tuanze kusanitize simu yako, uko na wanawake wangapi?
Hao wengine si nimeachana nao sasa nataka tu ni maintain na Miriam na Adasa
Sitano.
So saa hii tukiingia kwa WhatsApp hapa tutapata auongei na hao wanawake wengi.
hapa hivi. Hakuna. Labda upate ya Miriam ama na Adasa peke yake.
Mimi hata niliongea na yeye lini mwisho?
Na hata reply, siku hizi hata nikituma message ya reply.
Si huyu anasema muongee.
Sina hata namba yako ni delete. Na nisaidia na nini?
Na hata huwa hata haionyeshi kama imefika, inaonyesha tu tick moja peke yake.
Si ndio because I blocked you. Of what benefit do you bring to me? Eh? Kunipea tu ma stress. Mbona nijipea stress ya binadamu? Huh? Nilifanya makosa from the word go. Nikakutrust, nikasema juu mtu ni mtu unajua husband is the head of the family, right? Mi nikasema juu mi ni shingo, wacha nimsupport juu sasa mi at least niko afadhali.
Na hiyo najua.
Nikakutrust. Nikasema acha nimtumie do afanye investment. Ningejua hata ningechukua watu wa kuuza mashamba makuti makuti. Nitumange pesa wenyewe wani, you see. Nichukua hata mipia hata ninge KCB Bank mambo na mortgage. Unaona? But sasa wewe
So watu wangu nataka kusanitize hizi simu. Na
Mimi yangu iko clean sana hiyo. Hiyo huwezi pata kitu ndani.
Wangapi wanaamini Adasa huenda acheat ama anacheat? Nataka hapo kwa comment tuingie hapo. Sababu unajua huwezi judge. Adasa amekuwa majuu. Unajua sometimes wanga tunawekelea watu wako Kenya. Mara sijui yeye ndiye mkora, mara sijui nini. But of which for a start tushajua huyu ni mkora. But ameadmit akasema aliacha story na wanawake. Chenye kimefanya tuita hapa ni kwa 100% ni silaha ndio anataka ndio arudi kazi. Unaweza pata either 20% nikaa nataka huyu, but kitu yenye niko 100 nao 100% ni silaha, anataka kurudi kazi.
Ni silaha. Ni silaha.
Hiyo hatuna shida nayo. Silaha chenye kilifanya tukachukua ni story na kututishia.
Mimi hata huyu mtu anitaki, anataka silaha yake. So inabidi achifanye, ana pretend,
Hakuna mahali nimesema sikutaki obvious.
Ana pretend that ati ako remorseful, amefanya nini na nini na nini, unaona?
So mambo hapa naona imechemka. Kuna wenye watasema huyu sijui mara huyu, but huwezi wekelea, huwezi usema huyu ako faithful ama hayuko faithful. So leo nataka tujue mzee wake akihand over shamba na amesema ako willing, of which sasa kibahati mbaya Miriam hayuko hapa. Ningependa pia yeye akuwa hapa, of which pia yeye alijitetea akasema kuna mtu ana cheat na yeye. Nataka
Wacha nikwambie Kidi. Huko majuu hata hakunanga time ya kucheat. My friend.
Hebu jitetee.
Mi sijitetei. No, hata kuna watu wanafuatilia and they know. Ni vigumu upate mtu ana cheat. Ni ngumu because hauna hiyo time. Juu unaweza lala 2 hours, 3 hours. Unajua tulienda huko tunasema tunaenda huko ndio tubadilishe home. Hatuendi huko ufanye mambo ingine. We are going there to change our situations at home. You see?
Yeah.
So hata mi nilienda huko nikasema, nikaangalia nikasema hii pesa ya karau, hii pesa ni kidogo. And we have the future to live. Unaona? Na nikaona ashaleta mtu mwingine nikasema well and good, kama ameleta mimi nikafanikiwa naye Mungu akanifungulia njia, nikasema acha nitoke. So you see hata penye nilifanya enyewe wanasema mimi ni mjinga, enyewe nilikuwa mjinga, but I don't regret because now I know the person that I'm married to. You see? So siwezi nikasema ati wamesema mimi ni mjinga. Kwa sababu wanasema Adasa ni mjinga, unakubalisha mwanaume. Yes, I was stupid because I trusted a family setup. Na mimi ni yule mtu naamini familia usaidiana. Waelewa? So mimi nikatuma pesa. So nakwambia huko si ati ni kitu utasema leo unazunguka night club unafanya nini na nini, because I went there and focused. Unaona? I focused because I knew what I was going to do there. Nilijua nimeacha mzee, kuna mama mwingine hapo. And remember, these were not the only people nilikuwa na, I got siblings too. Unaona? Unasema kwa familia unasema kuna yule mtu mmoja anakuwa appointed to bring the change to the society. So that was my aim nikienda. Enye hata ningejua
Unajua amejitetea sana. Wacha tu nini? Wacha niingie kwa simu zao ndio ni confirm who is who, nani ana cheat ama nani a cheat. So mi nataka mtu ajitetee before niingie kwa simu.
Na kunanga hata kujitetea.
Fungua tu roho. Fungua roho useme mi nilikuwa na hii, nilikuwa na hii.
Ah, huyo sijajua venye ako.
Wewe tushajua venye uko, but sasa
Tushajua alikuwa na watu watano.
Ah, si nakwambia saa hizi already nimechange.
ushasema umebadilika.
Si nimewambia eh.
Umesema umebadilika, mi sina shida na hiyo. So nataka kuconfirm nikiingia kwa hii sababu messages chenye kimefanya niseme nataka kufanya sanitize ni hii simu inaingia message mingi.
Unaona messages zinaingia. Hiyo messages za nini zinashinda tu kuingia ingia kuingia ingia.
So mi kitu nataka kuconfirm kutoka kwako, apart from Adasa, Miriam, ule dem mwingine Masi,
Masi mchawi.
sijui nani mwingine, ulisema sijui uko na wanne, si ndio?
Si kuna yule mmoja wa mkubwa wake.
Ehe.
Si wangu.
Oh, ilikuwa tu ile
Ni watu wangapi wenye wako kwa hii simu yako? Tukiingia tutapata mambo imechemuka.
lakini
Kwa saa hii ni hawa wawili peke yake.
kwa sahi. So uliongeza body count, body count sahi umefika mwisho.
Sana si sasa si ulikuwa tu wale peke yake na tuliwachana.
Bado kuna moja mahali ulikuwa umesema uko watano na sahi so far tuko wanne.
Uko sure nikiingia kwa hii simu, sababu chenye kimefanya ni request ku sanitize hii simu, kuna message nimeona hapa. So are you sure tukiamua kusanitize hii simu hatutapata una cheat?
Ah, hakuna.
Eh? 100% you cheat.
Hakuna. Eh.
Yaani hiyo kazi imefanya ukabadilika hivyo mpaka unasema ah, hakuna. Hiyo kazi ndio imefanya mpaka ukamua hapo. My friend, you can't fool me oh.
Adasa, kwa hii simu yako tukiingia hatutapata una cheat.
Yes sir. Si cheat, but maybe nitaanza. Juu nimemalizana naye.
Ah, usiweke ati utaanza. Nataka saa hii tu nini?
Mi hata imagine hata si mambo hata na kucheat by the way. Si mambo na kucheat. Si mambo na kucheat.
So hii simu yako hatutapata place yote umecheat.
Ah, niko na watu wengi wananikatia. Ai, kwani ukiniona hivi? Niko na wengi wananikatia.
Unajua nataka tu nini ndio nikiingia usianze kusema oh, haukunipea time ya kuthink before sijui nini.
But sasa unaona? Ah, ah, si ati mambo na kuthink, wacha nikwambie, niko na watu wengi wananikatia. Yeah, I have so many people wenye wananitaka. But venye nimesema mbeleni, mi ni ule mtu na value family. Na I respect the union in the family. So singeanza kusema sasa nianze kufanya na mtu nini na nini. No, because I knew I was married to this guy. Unaona? So unaona hii nilikuanga naye, kuna ingine, hiyo ingine ilikuwa nini ikaniumiza nikatoa. Unaona ile ya wedding. So nikasema me I'm married to one person, that's Peter. And I'm focused in life to uplift my family. But mahali imefika because hatutaendelea and I'm still young. Nikipata sahii hata maybe sasa after this, after kumalizana na yeye, that's when now si mambo na kucheat sasa. Maybe now I could move on to another person mwenye naona at least God knows. But I've never cheated on him. As I've said, yeah.
Kiongozi.
I've never.
Utajitetea? Na niulize, hapa niache maswali mingi.
Just to continue.
Kuna bazenga yako kwa ile gari yako ile
Yo ni security guard wangu. Yeah. Huyo ni security, huo ni venye yako.
Nataka tuongee ukweli.
Sema.
Nataka tu tuambie ukweli. Mwenye ako hiyo gari ni nani?
Nakwambia ni security. Mnadhani nilizaliwa peke yangu kwetu? Eh? Huyu jamaa unajua anaonanga huu mama ama mwana, ama dem akuna kitu anaweza fanya. I got family, niko na siblings wananipenda. Hata ningejua hata ningemtumia pesa akikula nijue nitoka naye tumbo moja. Ningejua. That's my brother. Penye ameshajua story zote, ilibidi atoke.
Oh, so ule ni brother yako?
Atoke Coast akuje. Eh, that's my brother. My elder brother. Na unaona venye ameunga. Sasa hii nilimwambia ile situation last time akaniambia hata kubali irudie.
Nimemwona.
Sasa hii anakuja na ata make sure niko safe. That's why unaona anasimama, so unaona anasimama akichungulia akizunguka. Yeah.